Sasa hivi ni mwendo wa back to back tu kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz all the way kutoka WCB. Bwana Diamond Platnumz hivi karibuni, namaanisha wiki hii, wiki ya mwisho kabisa ya mwezi wa 8 ya mwaka 2019, anatarajia kuachia ngoma yake mpya kabisa. Hizi taarifa amezitoa manager wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Sallam SK baada ya kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameshikilia tuzo mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameshawahi kuzitoa huko nyuma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sallam SK ameandika ujumbe huu: "Let's get back in business. More awards, more music and more shows." Akamtagi Diamond Platnumz, "New music drops this week." So kupitia ukurasa wake wa Instagram, manager wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Sallam SK ametoa taarifa hii kwamba wiki hii Diamond Platnumz ataachia ngoma yake mpya, na huu utakuwa ni mfululizo wa Diamond Platnumz kufanya comeback moja kubwa sana baada ya mwaka jana na mwaka juzi kuonekana akiwa kimya. Hakuachia ngoma nyingi sana, aliwapa nafasi wasanii wake kama kina Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso, Queen Darleen waweze kufanya vizuri, na mwisho wa siku kwa mwaka huu Diamond Platnumz ameshaachia ngoma tatu mpaka sasa hivi. Kuna Kanyaga, kuna Inama, lakini pia kuna The One ambayo ndio alianza nayo kwa mwaka 2019. So keep waiting. Lakini pia ukiangalia vizuri hapa, Sallam SK anasema kwamba kwa mwaka huu na kuendelea utakuwa ni mwaka wa tuzo zaidi. Yani utashuhudia Diamond Platnumz akichukua tuzo nyingi zaidi na kuweza kuirejea ile rekodi yake ya nyuma ambayo amekuwa akiweka kila siku ya kuwa msanii ambaye anapokea tuzo nyingi sana kwa hapa Tanzania. So kutakuwa kuna tuzo nyingi sana, lakini pia kutakuwa kuna shows nyingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz ndani ya mwaka huu na miaka mingine ijayo hiyo, kutokana na ahadi ambayo Sallam SK ameitoa hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. I hope unasubiri kwa hamu kabisa Diamond Platnumz atarudi na kitu gani. Itakuwa ni collaboration. You can guess hapa chini kwamba Diamond atakuja na collaboration au atakuja na ngoma yake mwenyewe ataifanya yeye kama solo artist. You can drop your comment, lakini pia nikusihi wewe ambao hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu unakosa vingi. Subscribe sasa, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.